Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumwombea rehma kiongozi mtume kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu kama ilivyo kawaida ama ada na desturi, kanuni ya kupeana machache miongoni mwa mengi, na haya machache miongoni mwa mengi ni katika yale ambayo yanahusiana na maslaha ya afya. Na leo hapa nakuletea faida ya mti ambao ni adhimu zaidi. Huu mti adhimu ni mti maarufu kwa jina la mtopetope. Mtopetope. Unapozungumza mtopetope, kuna mitopetope aina mbili. Kuna ule ambao unaitwa mtopetope pori na au mtopetope nyika. Kuna mtopetope pori na au jina lingine mtopetope nyika. Kwa hiyo mtu pia ana uwezo wa kuita mtope pori au mtope nyika. Kwa hiyo sio lazima aweke kipeuo cha pili ya mtope tope. Anaweza akasema tu mtope pori au mtope nyika. Kwa yoyote atakapotamka ni jina moja. Lakini pia kuna ule mtope wa nyumbani ambao unafanana na mstafeli. Ambao unafanana sana na mstafeli. Hasa ule unafanana na mstafeli ambao tunaita, wengine wanasema mtope tope wa kizungu, basi hiyo wa Kihindi, hiyo wa Kiarabu, mahmakana, huo sio tunaozungumza. Tunaozungumza ni huu wa nyika ambao ni wa porini. Huu mtope pori ambao wenyewe huwa unaota tu maporini maporini hivi. Una mambo yake, una faida nyingi, lakini faida kubwa leo ya mti huu tutazungumza katika mambo tutazungumza katika mizizi pekee. Mizizi pekee. Haya mengine yatasubiri. Mengine yatasubiri. Lakini kama muda utakuwa unatutosha, sababu nilitaka nifanye somo lisilofika dakika 10. Kwa hiyo kama muda utatutosha basi tutazungumza na majani yake na maua na kadha, lakini muda ukiwa mchache tutazungumza pale ninapokusudia, hasa kwenye mizizi. Huu mti faida yake kubwa sana ipo kwenye mizizi. Kwa nini ipo kwenye mizizi? Mzizi wa mtopetope, jambo la kwanza, mzizi huu huwa unatumika sana kutegua matego ya vifungo upande wa viungo vya ndoa, ama viungo vya ulimwengu. Maana viungo vya ulimwengu ndio viungo vya ndoa. Sasa matego ni vipi? Kuna wanawake ambao huwa wametegwa na wapo wanaume ambao huwa wametegwa. Mahmakana hiyo umetegwa mwanamke kwamba hawezi kuingilika au mwanaume hawezi kuingilia. Ikiwa umetegwa katika mifumo ya kichawi kichawi, basi huu mtope una uwezo wa kuutumia kwa ajili ya kufyatua ama kurogoa uliporogwa. Na kufyatua kwake haiwi gharama wala si nguvu nyingi ambayo inakuwa ikitumika. Ni nguvu kidogo, kwa sababu kinachohitajika ni wewe jitihada yako. Jitihada yako vipi? Uchimbe mzizi wa mtopetope. Ikiwa mwanaume amemuingilia mwanamke ambaye ana tego, baada ya kumuingilia mwanamke mwenye tego ikawa impelekea kushindwa kuinuka kwa mara nyingine. Baada ya kushindwa kuinuka kwa mara nyingine, yeye akawa anaona kabisa kwamba hapa imekwisha kuwa fedheha, kwamba siwezi kusimama, kwa sababu kuna mwanamke akiwa ametegwa, ukimwingilia edha ukanaswa au ukashikwa na hali ya mkojo kila unapotaka kusimama. Hasa mahmakana haitojalishwa kwamba tego umepigiwa wapi, lakini kitakachofanyika ni kuchukua kutafuta Mzizi wa mtope, na baada ya kuwa umeupata basi utachemsha na kunywa kutwa mara tatu kwa idhini ya Mola, basi hilo tego linakuwa salam automatically linakuwa limekufa, tego linakuwa limekufa automatically na dhakari yako inarudi katika nguvu. Na kama ni mwanamke labda aidha ametegwa na mumewe au kaingiliwa na mwanaume mwenye tego au mwanaume aliyemtega, kwamba asikutane tena na mwanamume aina nyingine zaidi ya yeye, kwamba akikutana na mwanaume basi huyo mwanaume huwa anazima, hawezi kufanya kazi, au yeye anakuwa njia kama inafunga, haingiliki. Basi hali ya namna hiyo kadhalika, chukua mizizi ya mtope, chemsha na kunywa. Haina haja ya dua wala kombe aina yoyote, la kwanza. Lakini pili, kwa mwanamke aliyefungwa katika mfumo wa uzazi, ambapo yeye ushikaji wa mimba umekuwa ni mgumu, ambapo anakuwa anahisi labda ni chango au anatumia dawa sijui za machango machango na kadhalika, anakuwa hafunguki, basi utachukua mzizi wa mtope wa upande wa mashariki na utachemsha. Na kuchemsha kwake mzizi huu wa upande wa mashariki utachemsha pamoja na kuku mtetea ambaye ameanza kutaga, yani labda kama kutaga ana mayai kama hajafika mayai 10, hata kama amefika mayai 10 lakini hajaanza kulalia, basi utampasua yule kuku baada ya kumchinja kwa sheria, na utatoa tu mautumbo yale, lakini vitu vyote vilivyobaki vitabaki, utakuwa unakula, yani utachemsha pamoja na mizizi hiyo ya mtope asubuhi sana. Tena asubuhi yenyewe ni ile siku ambayo unakuwa umeingia katika hedhi. Kama ni mwanamke unakuwa umeingia ile siku umeingia kwenye hedhi, basi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile siku ambayo ndio unataharika, ndio siku unachemsha asubuhi na mapema, wakati ndio jua linachomoza. Unachemsha pamoja na mizizi, utakata vipande 7. Ukishakata vipande 7 utachemsha, utakula nyama na kunywa supu yote. Kwa kama utaweka supu nyingi utajua mwenyewe, ukiweka supu kidogo utajua mwenyewe. Kwa sababu afya ni yako na panchi ya kula ni yako, hupangiwi uwezo wa kula. Lakini utakapokuwa unakula mifupa unatupia humo kwenye sufuria, unakula mifupa unatupia humo kwenye sufuria. Ukimaliza utachukua kale kasufuria pamoja na ile mifupa utakwenda kutupa jalalani. Basi kwa idhini ya Mungu, kama itatokea umepitisha, basi itakuwa ni kuruio ya kwanza, lakini kurui ya pili utashika ujauzito kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Huu ni mtope nyika, lakini shurti kwamba uwe umefungwa, kwa sababu kuna watu hawashiki ujauzito kwa sababu ya vifungo. Huu ni mtope. Lakini pia huu mtope tope hutumika kwa ajili ya kuondosha maradhi ya uvimbe, sijui ndo PID, sijui pia kuondosha matatizo ya ovarian cyst, ambapo hiyo sasa utachimba ule mzizi mkuu. Utachimba upate ule mzizi mkuu. Basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utachemsha, utakuwa unakunywa. Kwa hiyo so vibaya kama utaipata mingi ukawa unakunywa kwa muda wa siku 21, asubuhi, mchana, jioni, uvimbe utayeyuka kwa idhini ya Mungu. Na pia unaweza hii mizizi yake uzuri wake unaweza ukaipata hata sijui Kariakoo, sasa kwenye maduka mengi ya dawa za asili. Basi unaweza ukaipata unga wake ukiwa umesagwa, kwa maana ukawa unatumia, unachota, unakorogea kwenye uji ambao hauna sukari wala chumvi, unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Kwa idhini ya Mungu uvimbe utayeyuka ndani ya siku 21. Mtope huo. Aha. Basi ziada tunakuja tena katika wale ambao miguu inavimba au inawaka moto, inapasua, mtu anakuwa kama vile ana tatizo la henka, kama vile mtu mwenye tatizo la henka. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nikijihusisha na masala ya mambo ya mpira mpira hivi. Sio kama mimi nilikuwa nacheza, mimi sikuwa nacheza wala sikuwa refa wala sikuwa kocha, ila nilikuwa najihusisha na mambo ya mipira. Sasa kuna siku katika timu yetu kocha ameniambia, bwana Shehe, mimi mchezaji fulani anaumwa, na yule huwa ili acheze anachomwa sindano antipain. Bila sindano ya antipain hawezi kucheza kabisa.
Sasa itakuwaje? Na kwenye hii mechi tunamhitaji kwa udi na uvumba. Kaambia basi hilo niachie. Tunafanyaje? Basi nakumbuka ile mechi ilikuwa inachezwa na baina ya timu hiyo na timu ya Dodoma Jiji. Basi kikili kikili, bahati nzuri nikakumbuka kwamba pale tulipo kuna sehemu kuna duka la dawa za asili. Tukaenda tukachukua unga wa mzizi wa mtope, sikiliza hii alafu ujue kwamba ni vitu serious. Tukachukua na unga wa kurkum tukachanganya pamoja, nikampaka yule mchezaji vizuri kabisa. Mechi ni kama hivi Jumatatu, alafu ile siku ni kama hivi leo Jumamosi. Nikampaka, nikamwambia usifunge, ila tutafute tambara tuweke katika pale unavolala kwenye godoro lako, sehemu ile ambayo utaweka miguu ili usichafue shuka, kwa sababu kurkum hiyo inachafua sana. Basi kulala, kuamka asubuhi, ule mguu ukawa umenywea kwa 85%. Asubuhi ile ya Jumapili nikampaka tena. Huyu hajafanya ile mazoezi ya mwisho ile na timu, sijui ndio match fitness, sijui kitu gani wanaita, hakufanya ile mazoezi. Jioni kumfunga, asubuhi bwana kaamka yule bwana kwenye yale ile mazoezi ya kutembea ile kupasha misuli kabla ya kwenda kunywa chai, yupo fiti. Kocha anamuuliza vipi? Sema safi. Dokta wa timu anamuuliza vipi? Safi. Kaenda kakiwasha na goli akafunga. Unaona bwana. Mechi ikaisha 2-2, Dodoma Jiji akawa amekubali. Kwa hii ni mujarabu sana kwa matatizo hata ya henka, kwa matatizo ya henka, kwa kuchanganya mzizi, unakwangua ule mzizi unaupaa, lakini ni vizuri kuusugulia kwenye jiwe, unapata kama tope, unachanganya na mafuta ya nazi, unakuwa unapaka sehemu zilizovimba. Ni nzuri na ni mujarabu sana kwa wale wanaosumbuliwa miguu inavimba, inajaa, tatizo halijulikani, ila isijekuwa una tatizo la figo. Kama huna tatizo la figo, basi hii ni mujarabu tena sana sana sana. Mtope nyika au mtope pori, ukipenda uite mtope tope wa asili, ambao huu asili yake unaota porini na huwa hauoteshwi nyumbani. Sio kwamba ukiotesha nyumbani utakataa, ila sijawahi kujaribu na sifikiri kwamba kuna siku nitajaribu. Habari za mti, majani, maua na tunda, hiyo sio kazi yangu kwa siku ya leo. Utanitafuta kwa siku nyingine. Ikiwa umefurahi basi usiache kulike, ikiwa umechukia usiache kulike. Ila kama umekasirika sana basi jipige kifua, jipongeze kwa uhodari wako wa roho mbaya kuchukia mafanikio ya wenzako. Basi nikwambie mimi ni Hakimul Jinni Chief Nusura El Majid. Usiache kulike, usiache kufollow kama, na pia usiache kusubscribe katika channel yetu ya Tiba za Kisuna. Usiache kunifollow katika TikTok Abdallah Rajab Nusura. Itoshe kwambia wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum.